Na upande wa pili pia aweza kuwa yule mama jazakallahu khairan, ahudhurisha chakula, afanya hivi afanya vile, yule mume ameingia pale ndani, mashaallah, yuwala, akitia tu mdomoni chumvi, baba zima wewe, baba zima wewe, ikiwa hutaki kula basi nyamaza, usitie aibu. Hujui ile tabu aliyoipata huyo mama ndani ya nyumba, labda amechomeka, labda amefanyika hivi, watoto wamemsumbua ndani ya nyumba, we huna shukrani pia. Amekaa na wewe pale, hakikisha kila kitu wala vizuri na nini, basi jeuri akila hivi, mara tia dosari hivi, mara tia dosari hivi, mara tia dosari vile. Kisha ukimaliza kula ainuka yeye tu, si wenda huko huko jikoni kuosha mkono. Mtume sallam alikuwa akiwasaidia wake zake. Chukua angalau kisahani kimoja, danganya na wenda nacho jikoni, sema mimi naondoa hii, kwa vile wewe umpika, mimi nafanya bidii angalau nikusaidie kuondoa, na mimi naondoa. Yesi bosi, ingia ndani ya nyumba, ashalishwa, ashafanywa kila kitu, kisha akimaliza ainuka enda zake, hata hajali. Hii pia ni upungufu upande wa nani? Upande wa wanaume. Na upande wa pili ni ule ambao tuliotaja, angalau pia dada zetu wasio na washambuliwa wao sana. Huku upande wa pili pia kunao matatizo, wengine wana matatizo. Lini mwisho ulishika kisahani ukakiosha ukamsaidia mkewe kama alivyokuwa akifanya Mtume sallam, wala si ubwege, kama alivyofanya Mtume sallam. Ama angalau basi ukabeba ukapeleka, na basi mimi nakufikishia hapa, visahani viko vitatu, mimi nabeba viwili na viregesha. Basi jambo dogo tu, ule ubinadamu angalau humfurahisha yule mwenzako, mkaishi na furaha ndani ya nyumba.